Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel imesema miili ya mateka wanne imefikishwa kwa majeshi ya Israel huko Gaza. Katika taarifa inasema kuwa jeshi la ulinzi la Israel IDF sasa litawapeleka kwenye taasisi ya uchunguzi ya Abu Kabir huko Jaffa kwa ajili ya utambuzi rasmi. Inasema familia za mateka waliokufa zitajulishwa rasmi baada ya vifo vyao kuthibitishwa kupitia vipimo vya DNA. Jeshi pia inaiomba heshima kwa faragha ya familia hizo. Kabla ya miili ya mateka wanne kuhamishwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu, Hamas ilitoa taarifa ambapo ilirudia madai yake kwamba mateka wanne ambao miili yao inarejeshwa leo waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel. Hamas ilidai mwezi Novemba mwaka 2023 kwamba wanafamilia watatu wa familia ya Bibas waliuawa katika shambulizi la anga la Israel bila kutoa ushahidi. Hata hivyo, Israel haijathibitisha madai hayo. Kundi hilo linasema lilifanya kila liwezalo kulinda mateka na kuhifadhi maisha yao. Linasema kwamba mapigano makali na yanayoendelea ya Israel yalizuia kuokoa mateka wote. Likiwa linazungumzia moja kwa moja kwa familia za mateka, kundi la Hamas linasema lingependa kuwarejesha mateka wakiwa hai.
مسكين التوابيت.
Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.
Hold on, Danny. Hold on. Hold on.